Wakati mnatimiza majukumu zenu. Na washauri msikubali kugawanywa katika misingi ya ukabila ama dini ama tofauti zingine zote. Ninyi ni Wakenya. Nimesema hapa ya kwamba katika ile safari ambayo tuko nayo ya kubadilisha taifa letu la Kenya, tumesema ya kwamba tunataka kujenga barabara zaidi, tunataka kujenga airport na kujenga reli, tunataka kujenga mabwawa ya maji ndio tuondoe mambo ya njaa katika taifa letu la Kenya, tufanye irrigation. Tumesema pia tuzalishe umeme ambayo itatusaidia kwa mambo ya industrialization na maendeleo katika taifa letu. Lakini vile vile tumesema lazima tuwe wazalendo wa taifa letu la Kenya. Haiwezekani tuweze kuyakamilisha yale yote ambayo tumepangia na tumekadiria kama hatutakuwa na umoja wa kitaifa, kama hatutapenda nchi yetu, kama hatutajiamini kama Wakenya na kupenda taifa letu na kumpenda Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nawauliza vijana, wakijaribu kusema nyinyi ni Wakalenjin, muambie sisi ni Wakenya. Wakisema nyinyi ni Wakikuyu, waambie hapana, sisi ni Wakenya. Wakisema nyinyi ni Wakisii, waambie hapana, sisi ni Wakenya. Kwa sababu unity in diversity is what will make our country grow, is what will make our country make the necessary steps. Nawauliza vijana wa taifa letu la Kenya, nyinyi mliosimama mbele yangu na wale wasio hapa, mujiamini, tuamini taifa letu la Kenya na tujue taifa letu la Kenya ni nyumbani kwetu sote. Together, tukishirikiana pamoja, tutashinda kama Wakenya. Ndio ikasemekana umoja ni nguvu. Asanteni sana, nawatakia heri katika maisha yenu, katika kazi zenu, mubarikiwe na Mungu awajalie. Thank you very much and God bless you.
Parade Commander anakuja kumwomba ruhusa Mheshimiwa Rais kuliondoa gwaride ili katika uga huu. Asante, naomba tuketini tafadhali.